Zitakuwa bayana siri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Naam, nashukuru kwa kunipa fursa hii na kulizungumza jambo hili ambalo nilikuwa nimepewa jukumu na viongozi wangu, maamiri zangu, na namshukuru shekhe wangu, shekhe wetu wa mkoa wa Dodoma. Mimi kwa jina naitwa Amiri Uthman Hassan au maarufu Amiri Mkong'oto. Naishi wilaya ya Chato, mkoa wa Geita. Fallah alhamdu, nimefika Burundi, nimepokelewa vizuri na viongozi wa nchi ya Burundi ambao tukiongozwa na shekhe wetu ambaye anaitwa Abdi John. Ni maarufu sana katika mitandao, katika YouTube, na ni mtu ambaye anafanya shughuli za kidawa katika nchi ya Canada, South Africa, nchi mataifa tofauti tofauti. Baada ya kufika walivyonipokea na nimewafikishia jambo hili, alhamdulillah, wakawa wameliafiki moja kwa moja. Na baada ya kuwasiliana na mwenyekiti wangu wa kamati ya maandalizi ya Ijtimai kitaifa na kimataifa kuhusu mwaliko rasmi, wale walinitaka barua, na bahati nzuri mwenyekiti baada ya kumweleza aliandika barua moja kwa moja, na tulivyowapa ule mwaliko wa barua walikubali kuitikia kwa asilimia zote. Na baada ya hapo wakawa wamenitembelea pale nilipokuwa nimefikia, tukawa tumefanya ziara tena kuja nao mpaka Kigoma, sehemu moja panaitwa Kagunga. Tumezunguka kote, alhamdulillah tumefaulu, na kawa wameweka azima ya kuhudhuria uongozi kutoka nchini Burundi wakiongozwa na Sheikh Abdi John. Sheikh Abdi John kule ni kiongozi baraza nchi, inaitwa baraza la Komebu. Komebu, na ni kiongozi wa maimamu nchini Burundi na ni mshauri wa mufti wa Burundi. Kwa hivyo insha Allah, na hivi wao wametengeneza grupu la kuhamasishana mashehe wote kuhudhuria hapa mkoani Dodoma. Kwa hivyo wameweka azima na watakuwa tayari insha Allah kuhudhuria, na hivi wako wanahamasishana kwenye grupu, tutakuwa nao insha Allah hapa. Alhamdulillah. Na wito wangu ni kuwaalika Waislamu wote waweze kuhudhuria, kama nchi zingine zimeweka nia ya kuhudhuria na wameweka na wameonesha utaratibu na waisha panga namna ya kuhudhuria, vipi walioko ndani ya nchi washindwa kuhudhuria? Kwa hiyo tunawaalika watu wote, wake kwa waume, wajitahidi kuhudhuria, na mahudhurio ya ijtimai yetu ni kutokana na wingi. Allah jalie, na tunawaombea dua kwa Allah walete salama ili tuwe pamoja katika shughuli hii ya ijtimai, kwa sababu ni jambo la ibada, tunashirikiana wote visimamo vya usiku kama alivyozungumza mwenyekiti wangu na viongozi wetu hapa wa mkoa huu. Allah ajalie, kwa sababu mapokezi ni mazuri kama alivyozungumza mwenyekiti, tukiongozwa na shekhe wetu wa mkoa. Na kama alivyozungumza shekhe wetu aliniuliza kwamba mahudhurio yatakuwaje na wamekania vipi kwa ajili ya kuhudhuria maulidi. Kwa kweli baada ya kuwaeleza kwamba na maulidi baada ya jitimai kumalizika kutakuwa na maulidi mbele, na wakaweka nia kwamba wataisubiria maulidi hiyo. Kwa hivyo wameweka nia insha Allah baada ya jitimai watasubiria maulidi ili wahudhurie, kwa sababu Uislamu kule Burundi sisi ni walimu wao Tanzania. Uislamu umetoka Tanzania ukaingia nchini Burundi. Kwa hivyo wao wanapokuja huku Tanzania wanasema wanakuja kwa walimu wao, kwa hivyo wanajiona kama wako nyumbani. Inshallah.